Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, leo tupo na kijana ambaye aliweza kupambania ndoto zake kwa muda mrefu sana pasipokuwa na mafanikio yoyote. Katika mihangaiko yake ya kupambana na ndoto zake, huyu kijana bwana anajihusisha na masuala ya usanii. Ni msanii mmoja mzuri sana. Alishawahi kupata connection ya mtu ambaye alishawahi kumsaidia Harmonize na pamoja na wasanii wengi sana. Kikubwa tu ni kwamba usichoke kusikiliza na pia tusikilize kwa umakini mwanzo mpaka mwisho wa stori hii, pengine labda inaweza ukajifunza kitu kupitia yeye.
Yeah.
Na kingine ningependa tu kukumbusha kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Ni kijana ambaye kapitia mikasa mkubwa sana. Ameweza kukutana na watu ambao wamekufa ama naweza nikasema nafsi za wasanii wengi sana wa hapa Tanzania ama naweza nikasema Bongo. Ni wasanii wengi sana ambao maisha waweze kukutana na nafsi zao pale tu ambapo alishauriwa kwenda kwa mganga ili aweze kufanikiwa katika masuala ya music. Tusiongee maneno mengi sana, twende moja kwa moja atueleze kitu ambacho alikipitia mpaka sasa na nini malengo yake kwa sasa na kwa sasa kafikia wapi katika masuala yake ya usanii. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh sana.
Vipi kazi inasemaje?
Aise, kwa kweli tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda kama hivi, sio mbaya sana, tunaishi kwa dua, okay.
Sawa. Kwa majina sio sijajua unaitwa nani?
Kwa majina wananiita Sewan Experience by Two Boys for Everybody. Ndio majina ambaye tunatambulika au natambulika zaidi. Mimi nikizungumzia Two Boys ni kundi ambalo mimi pia niko na mwenzangu, okay.
Yes.
Tumeunda, ila mimi kama mimi naitwa Sewani, okay. Hivyo pia.
Sawa. Pengine labda unajihusisha na nini hasa katika maisha yako?
Ni katika maisha yangu hasa najihusisha na swala la industry. Maanake kwamba namaanisha mimi ni msanii. Okay, nafanya mziki.
Sawa. Pengine labda ungetupa stori yako kwa ufupi ambayo umeweza kuipitia, japo najua ulinigusia kidogo eh.
Ndio, ndio.
Basi naomba kidogo uongelea kwa urefu na kiundani zaidi ili mtazamaji apate kukuelewa vizuri kabisa. Vipi mwanzo wa safari yako katika muziki ilikuwaje?
Ah, ya bwana. Kwenye swala la mziki kwa kweli, kwanza ni swala ambalo linataka imani pia. Umeona? Yaani ukizungumzia mziki, zungumzia katika upana ambao sio jambo rahisi. Alafu na sio jambo jepesi kabisa kwa sababu vita ni kali sana. Okay. Mimi kwenye swala langu la music kiukweli nishapitia vingi sana. Okay, mimi nimepitia changamoto toka kwetu nikiwa nyumbani kwetu. Okay, mimi kwetu kabisa, mimi ni mtu wa Tanga, okay.
Mtu wa Tanga.
Mimi mtu wa Tanga, Korogwe Muheza kabisa pale ndo kwetu. Okay. Kwenye swala la muziki bwana nishapitia changamoto kaza kwa kaza. Haswa nyumbani kwetu. Unajua sisi ni watu ambao wa dini sana nyumbani kwetu, okay. Yaani ni watu ambao hawakupenda mimi nifanye hichi kitu ambacho nafanya. Au si hususan ni swala la muziki. Maana swala la muziki wengi wao wanasema kwamba ni swala ambalo linahusisha vitu vingi sana. Umeona, vitu vingi sana yani haswa. Yani kwa kweli swala la muziki kwamba linatisha ni haswa kwenye familia yetu. Yani watu wanapokuwa wanaangalia kwa mfano kama kina Diamond anavyofanya, okay? Na wengine haswa tunaoangalia kila siku. Okay, sifa zao zinapokuwa zinatoka. Okay, sometime familia zetu sisi zinakuwa zinashangazwa sasa, na mie pia wananiona nafanya hicho kitu. Ni watu ambao walikuwa hawajapenda kabisa mimi nifanye hicho kitu, lakini mimi pia ni kitu ambacho nakipenda, kiko damuni, kwa maana ilikuwa sio rahisi sana kuacha. Okay, na bado napambania mpaka sasa, naendelea kupambania pia, ila mkasa ni mrefu pia. Okay, sana zaidi.
Da, I see. Kwa hiyo ilikuwaje vipi katika safari yako baada ya hapo ikaweje?
Baada ya hapo kikweli mimi nikaona isiwe mambo mengi sana, maana muda huo niko nyumbani kwetu. Umeona, nikapanga safari nikasema aisee, hichi kitu ninachokuwa nakifanya kinataka serious pia. Na nikiwa hapa nyumbani sitaweza kukamilisha ndoto yangu. Ikanibidi nisafiri. Nikasafiri nikaelekea mkoani Mbeya.
Okay, ikawa kwa mara yangu ya kwanza kabisa unaona kwenda mkoani. Nilipofika mkoani hapo Mbeya kwamba kuna vitu kadha kwa kadha nikaanza kukutana navyo, nikaanza kukutana na marafiki ambao napenda mziki, wakanipeleka studio. Ikawa mara yangu kufanya ngoma yangu ya kwanza, tukafanya ngoma yangu moja inaitwa Kipendalo. Okay. Baada ya hapo, okay, nikawa nimepigiwa simu na mtu mmoja baada ya kufanya ile ngoma, ikaonekana kama yani imefika fika at least katika wilaya yetu ambapo naishi.
Sehemu fulani.
Okay. Sasa baada ya vile mimi nikawa nimepigiwa simu na jamaa. Okay, kwamba yuko moja mbili tatu kama ngoma yako tunasikia say one. Okay. Mimi nikasema ni kweli kabisa mimi nafanya pia. Leo ngoma okay nimefanya kama hivyo. Tunamshukuru Mungu imefika, sio mbaya sana zaidi, big up sana.
Sawa. Nimesikia ulisema kwamba kuna mtu ulipata connection naye ambaye anafahamiana na wasanii wakubwa sana, eh? Kwa mfano kama Harmonize. Ukapata connection naye, na huyo mtu alikupeleka, unasema kwamba alidai kwamba alikupeleka kwa mganga wa kienyeji. Vipi ilikuwaje issue hii? Vipi issue imekaeje?
Ishi kweli kama hivyo pia. Baada ya kusikiza, baada ya ngoma kufika somewhere kama hivyo, baada ya kupendwa pendwa, naye pia huyo mtu ikaonekana kwamba amesikiliza baada baadhi ya vitu, okay. Okay, akaanza kunipa connection, akaanza kuniambia kwamba jambo, si unajua swala la muziki, ukitaka ufike unapopataka kuna moja mbili tatu inabidi ufanye. Umeona? Akaniuliza uko wapi? Mimi nikamwambia niko mkoani Mbeya. Umeona? Akaniambia sasa kiukweli nimekusikiliza vizuri sana. Wewe dogo unajua muziki, lakini kuna jambo pia inabidi ufanye ili ufike hapo unapokuwa unapopataka.
Unapotaka.
Yani uwaone kama unavyofanya wenzako kina Harmonize, kina Diamond, okay, kina Platform, okay, na wasanii wote ambao tunakuwa tunawaona kila siku, no. Ni watu ambao wanafanya vizuri pia wanakuja na moto. Okay. Sasa mimi nikicheki pia anachokuwa ananiambia na mimi aso ambazo nazipitia afu pia na ndoto kali kupitia mziki. Nikaona isiyo kesi kabisa. Nikakubaliana naye pia ila alinipa masharti. Umeona? Akaniambia kwamba nitafute 300,000.
300,000.
Lakini mimi nikamwambia pia 300,000 hiyo bro sina uchumi naye, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na fight peke yangu bro. Umeona tunaso tu moja na mbili lakini hakuna sana tunachokuwa tunakipata, lakini pia nikamwomba nafasi nyingine. Nikamwambia basi ungenibalansia hata kwa 200,000 at least ingekuwa vyema kabisa. Wenda nitajitahidi katika hali yangu, okay. Tuweza tukafanya hicho bro, maana mwenyewe pia nataka nikamilishe hiyo ndoto yangu. Okay. Baada ya hapo pia akaniambia sasa baada ya muda gani itakuwa ishakamilika? Nikamwambia hiyo bro basi nipe hata wiki 2. Kweli Mungu sio Asumani, kwa kweli nikapambania sana, nikapambania. Okay, nikawa nimepata hiyo pesa. Umeona? Baada ya kupata hiyo pesa, kwamba sasa akaniambia kwamba basi kwenye hiyo pesa hiyo hapo hiyo utaifanya kama nauli hiyo hiyo. Okay. Umeona? Maana kutoka hapa Mbeya mpaka Dar es Salaam sijui kama ni 40 ngapi sasa hivi.
Na pengine labda katika hiyo pesa alikwambia uitafute, ashaye kukwambia pengine labda ni pesa ya nini, labda ya kumpatia yeye ama ni vipi labda?
Zaidi yeye alikuwa amesema hiyo pesa sio ya kumpa yeye, hiyo pesa yani ya kunifikishia mimi kwenye hiyo connection ambapo yani maana huyo ni mtu ambaye mkubwa pia. Ashafanyia connection ya wasanii wengi sana wakubwa, okay. Okay, kina Diamond au sio, kina Harmonize, okay, kina Ibra, okay, yani na wasanii wengi pia. Yani ashawafanyia connection kubwa sana. Kwa maana kwamba hiyo pesa alisema kwamba hiyo pesa ni ya kufikia huko ambapo inabidi tufike, ili mimi akanionyeshe njia ambayo iko sahihi mambo yangu yaweze kwenda. Okay. Baada ya hapo pia alivyonicheki pia, okay, mimi nikamwambia kwamba sawa, inawezekana kuja. Umeona, kwenye hiyo pesa pia akaniambia kwenye hiyo pesa utatumia kama nauli hapo hapo.
Sawa.
Na mimi nikachukua 40,000, okay, na buku 5 ya juu pale nikafanya kama chakula, okay. Nikapanda gari toka mkoani hapa Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Pengine labda ilikuwa ni muda gani huo ambao unaongelea? Kwa maana kwa sasa nauli ni kama shilingi 60,000 65 kutoka hapa mkoa wa Mbeya mpaka Dar es Salaam. Vipi labda pengine labda ni muda gani ambao ulikuwa unapitia hayo mambo?
Kwamba sasa ni Yani sio muda mrefu sana, kama sikosei kwa 2023. Okay, 2020 na oh, No badi kwamba sina 22.
Nne. 22.
Hapo hivyo vitu vyote vilikuwa vimeanza katika changamoto hizo.
Sawa.
Okay. Ikawa sio mbaya sana pia. Nikajitahidi pia nikawa nimepata nafasi, okay. Nikapanda gari nikafika Dar es Salaam. Okay. Nilipofika pale yule brother akanipa nafasi. Akasema sasa hapo pia kwanza una pesa kwamba ya kutosheleza katika safari zako. Mimi nikamwambia hapa nilipo bro, kwanza ile pesa yenyewe tu ambaye umeniambia kwamba tuifikishe huko imekuwa ni noma kuipata. Sasa hapa nilipo kwanza sina chochote. Umeona, hata ulivyokuwa umenipa wazo hapo hapo kwenye hiyo pesa nipunguze ili nipate nauli, napo ilikuwa ushindi sana. Akasema basi sawa kabisa. Okay. Kwamba sikufika hapo ambapo tunafika napo pata gari msafari kidogo. Okay, maana ulikuwa mkoa jirani tena kutoka hapo Dar es Salaam mpaka kufika hapo.
Ina maana kwamba mlitoka tena hapo mkaingia tena katika mkoa mwingine.
Katika mkoa mwingine. Okay. Hasa hapo pia ilikuwa imegharimu kwamba pesa sio kubwa sana, ilikuwa ni 30,000 katika nauli.
Na wakati huo akiyafanya hayo yote pamoja na wewe.
Okay.
Pengine hapo ashawahi kuambia kwamba mnaenda katika huo mkoa kufanya nini?
Katika yote akuniambia katika mkoa tunaenda kufanya nini, ila yeye alivyojua mimi nafanya mziki, alafu na kama alivyondokeza katika machache kwamba ashafanya, kwamba ashawafanyia watu connection, watu wakubwa sana. Maana kwamba mimi niligeni tu kwamba huenda anachosema huko tunakoenda, huenda ndio nikapata jibu sahihi la kitu ambacho mimi nakitaka. Okay. Mwisho wa siku tukawa tumesafiri kwenda mpaka huko. Tulivyofika kwenye huo mkoa ikatubidi tena tusafiri kwenda katika kijiji jirani
kingine tena.
Yani kwenye huo mkoa sasa, kwenye kijiji.
Kwenye kijiji.
Huko ni chakani kidogo. Akaniambia huko sasa tunakoelekea ni polini kidogo. Ila tu kwamba kuwa na imani, maana katika mengi kabla ya yoyote, maana ashaniuliza vingi na vingi kwamba kweli unachokuwa nakitaka uko serious kweli, una roho. Nikamwambia katika mengi, kwa sababu nataka fanikio pia, nataka nifike kwamba sehemu kama za wenzangu pia kama wanavyofanya. Umeona? I say mimi nikajipa nguvu hivyo hivyo. Umeona? Nikamwambia bro, nitavumilia pia. Nitajitahidi katika uchache wangu. Okay. Pia tukawa tumeondoka. Okay. Kwamba tukawa tumefika kwenye kile kijiji kile, kwamba kutoka pale kwenye kile kijiji pembezoni kidogo pale kuna umbali kidogo, tukawa tumetembea kilomita chache kidogo kwa mguu sasa. Umeona? Tumetembea umbali sana. Mimi nikawa naona mbona tunatembea tufiki bro tunakoenda. Umeona? Kamuuliza bro, mbona hatufiki tunakoenda? Kaniambia dogo, kuwa na imani. Kwanza tulikotoka ni mbali, umetokea Dar es Salaam, umevuka mkoa. Sasa ushindwe hapa tena. Kuwa serious.
Na labda wewe katika mawazo yako na akili zako pengine labda ukuweza kufikiria kuogopa pengine kwa sababu ni mtu ambaye mmekutana tu katika connection hizo lakini hamfahamiani. Labda ukuweza kufikiria pengine hapa simu anayokupeleka ni mbaya zaidi kwako wewe ama anaweza kama mtekaji, ukuweza kufikiria hicho kitu?
I say bro, nilikuwa nimefikiria mengi sana kwa sababu nikiangalia katika familia yetu pia katika maisha yetu tu, katika familia yetu ni watu ambao tuna hali ya chini sana maisha. Hasa mimi katika yote pia mimi nikijicheki, yani kidogo labda ndo fight ambayo nimetoka huko pia nimekuja mjini, kwa maana kwamba katika mengi yote nilihofia, lakini sikuhofia sana, maana nilichokuwa nataka mimi nifikishe ndoto zangu.
Sawa, hali ilikuwaje mlipo ati mpo njiani kuelekea hiyo sehemu ambayo alikuwa akikupeleka?
Hali ilikuwa sio nzuri sana, au kwamba yani sio yani katika mengi bro. Kwanza ilikuwa mikasa na mikasa. Kwanza tuko polini, tuko wawili tu. Umeona? Tukawa tunatembea tembea, ila mimi nikajitahidi sana pia kumuuliza maswali bro. Ila tunakwenda huko, mbona bro naona kabisa mbona tuone nyumba. Ni machaka. Okay. Ila katika mengi yote pia mimi nikajipa nguvu hivyo hivyo bro. Hofu ilinijaa sana, lakini pia ilinibidi, ilikuwa sina budi. Okay. Tukawa tumeenda tumeenda tumeenda, hasa tumeenda kwa mbele, nikawa nimeona mti mkubwa sana. Ule mti blaza, sijui unapatikana wapi ile miti. Ni miti ambayo kidogo, yani kiukweli ilinishangaza. Ni mti mkubwa ambao I say bro, ni mti
Na huo mti ulikuwa sehemu gani hapo?
Huo mti bro ulikuwa chakani. Ulikuwa chakani, yani kwanza tulikotoka mpaka hapo tulipokuwa tumefikia bro, ilikuwa ni kilomita ambazo ise, yani kama mtu ambaye unakuwa na roho chache ni rahisi kujikatia tamaa. Ushaona? Lakini mimi pia nikajitahidi katika uchache wangu. Niliogopa sana baada ya kuona hivyo, lakini baada ya kuona ule mti na upepo kaanza kuvuma. Ushaona? Kawa namuuliza brother, mbona tunakoelekea naona kama ndio sio sahihi zaidi. Akaniambia kuwa na imani bro. Unaona? Tunakoenda ndio sehemu yenye mafanikio. Kuwa na imani. Tukawa tumefika. Tulivyofika pale, mimi kweli nikatetemeka sana. Nikatetemeka sana pia. Akasema kuwa na imani pia. Tunataka mafanikio. Tunataka kufika. Mimi nishawafanikishia watu wengi sana katika swala la muziki. Oya. Sikuamini sana. Akaniambia sasa hapa ni kama unaona hamna mtu sieti. Nikamwambia ni sahihi bro, hilo pia wazo nikataka nikuulize. Akasema katika hilo hapo hilo usiwaze kabisa. Itabidi tena hapo tulipofika tupange tena safari. Lakini hiyo safari itakuwa ya haraka sana, wala sio ya kuhofia muda. Ushaona? Akaniambia katika imani, ukiwa na imani zaidi, maana tulikotoka mbali. Au si unafikisha mafanikio, unapambania mafanikio. Akaniambia fumba macho. Hiyo safari itakuwa ya muda mfupi sana kufika.
Akwambia fumbe macho.
Ananiambia nifumbe macho, nikamwambia nifumbe macho tena bro. Kwanza penyewe nimefika hapa aisee, umeniambia tunaenda huko ambako kwenye connection. Nafika huko kwenye tuko polini, sioni mtu yoyote. Alafu unaniambia unafanyaga connection na wasanii wakubwa sana. Hiyo imekaaje? Akaniambia tufumbe macho. Tunapoteza time. Sikujali sana, maana nilikotoka ni mbali sana. Au si? Tukafumba macho. Tumefumba macho, ghafla nikajikuta nasikia sauti.
Nasikia sauti.
Yani kama nasikia sauti yani kama za manyanga manyanga vile, unajua zile kwa mfano kama sie mimi ni Mkristo bro. Okay, sie kwetu Roma kule tuna ile tunaita nini ile manyanga manyanga. Sasa nasikia kitu kama kile. Ikaniwia hofu sana. Nimefumba macho ghafla tuko huko. I see. Sikuamini sana. Nikamuuliza bro, tuko wapi tena? Anasema hapa ndo ambapo sasa wewe unaweza ukapata kile ambacho unakitaka. Ushaona? Akaniambia hapo ndo unaweza ukapata kile ambacho wewe unakitaka. Umefika sehemu sahihi. Tulikuwa tuko tu kwenye chumba hivi. Unaona tuko mimi na huyu brother ambaye tulikuwa amenipeleka huko na huyo mganga, na kwamba na kuna watu wengine tulikuwa tumewakuta pale kama watatu hivi. Umeona? Katika mengi yote yule brother alikuwa ameulizwa swali na mganga. Kwamba vipi huyu mtu ambaye umeniletea hapa ni mtu sahihi? Mbona kama naona ni mtu ambaye ana hofu. Yaani ni mtu ambaye yani hayuko serious. Akaniambia huyu mtu yuko sahihi kwa sababu ni mtu ambaye ameniconnect naye huyu mtu ambaye nimekuletea hapa. Yaani ni mtu ambaye namwamini pia. Ushaona? Ni mtu ambaye yani alimwamini pia, ndio maana tumefika mpaka hapa. Ana shida huyu kijana. Tafadhali naomba umsaidie kama unavyowasaidia wengine. Umeona? Ni katika mengi yote nikawa nawasikiliza. Akasema sawa. Toka hapo mganga akatoa wazo akasema sahihi. Kama unaniambia uko sahihi, sawa. Tufike sehemu husika. Kaambia tena ni maana yake kwamba hapa tulipo tupange tena safari.
Yaani mtoke tena pale muende tena sehemu tena nyingine.
Yaani tuko ndani. Manake ananiambia tena hapa sasa kwamba tupange safari tuondoke. Tufike sehemu sahihi ambapo huyu anaweza kapata huo msaada ambao anautaka.
Ushaona? Haise, ilinishangaza, ilinijaa hofu, lakini aise nilikuwa natetemeka sana. Maana ilikuwa yani sio jambo rahisi pia. Kwani hata wewe vile nakuhadisia bro, unaionaje suri? Maana ilikuwa sio jambo rahisi bro.
Ndio maana mimi pia nikasema nisipate mwenyewe peke yangu tu hiki kitu, ngoja pia niweze kuwashirikisha watazamaji wa Go Live TV pia nao pia watambue hiki kitu.
Yani toka hapo akasema kuna maneno alikuwa ameongea, ilikuwa sio rahisi sana kujua. Ilikuwa sio rahisi kujua. Akasema tufumbe macho. Tukafumba macho. Ghafla tukajikuta tuko sehemu kama yani kwenye ukumbi fulani hivi. Okay. Yani kama kwenye ukumbi fulani hivi. Alafu hapo naona kuna watu wako
Na hapo ni baada tu ya kufumba macho ama
yani hiyo baada ya kufumba macho, yani ilikuwa ni sekunde chache tukajikuta tuko sehemu sahihi.
Bwana.
Yani ilikuwa sio jambo rahisi bro. Yani katika mengi bro hauwezi ukaamini, ila amini kwamba kitu ambacho nakwambia. Tulipofika pale hiyo sehemu mimi ilinishangaza kwa sababu nilikuwa nimekuta watu wamekaa style ambayo yani kikweli sio rahisi. Waislamu unawajua na kaa style gani? Waislamu katika dua zao. Katika dua zao.
Kuna siri ya kukunja miguu hivi.
Wanakunja miguu fulani, yani inakuwa miguu hivi, okay, inakukutana hivi, okay. Wamekaa hivi wote afu wamekaa katika msururu. Yaani kama wamepanga foleni. Mistari kama mitatu. Na kwa mbele pale naona kuna meza na vitu tofauti tofauti. Ile yani ule ukumbi kiukweli ulikuwa ni ukumbi
Na pengine hapa na hao watu walikuwa wakifanya nini hilo eneo?
Hao zaidi walikuwa wamekaa tu wameinama hivi. Sio rahisi sana kuwajua, ila kwa sababu mimi nilikuwepo pale ilikuwa ni rahisi kuwajua kwa sababu inaonekana yani kweli inaonekana sisi tunavyokuwa tunaishi si kwenye maisha ya kawaida. Kumbe kuna watu wengine wanaishi kwenye maisha mengine ambayo kumbe inawezekana nafsi yako wewe ikabaki sehemu na wewe ukaendelea kusurvive sehemu nyingine. Ushaona? Kikweli ilinishangaza sana. Yule mganga akaniambia, "We kijana, kwamba uko serious unachokuwa unakitaka au labda unataka kuchekesha, kwa sababu usije ukaanza safari mwisho wa siku safari yako ikawa fupi kwa kutokuwa serious katika maamuzi yako." Nikamwambia katika yote, yani niko tayari, alafu niko serious pia, kwa sababu nilikotoka changamoto zake mpaka hapa nilipo, naona sina namna, siwezi kurudi, siwezi kwenda mbele na nilipo hapa, maanake kwamba tunaomba msaada.
Kwa hiyo natakiwa ufanye chochote kile.
Yani ilinibidi nifanye chochote kile, nikubali katika kila hali. Ushaona? Kikweli akaniambia, unaona hawa wenzako wote hapa, kuna wasanii wote unaowajua wewe Tanzania, unaowajua wewe master. Ushaona?
Na pengine hapa katika wale watu waliokaa pale ulikuwa ukiwafahamu kivipi? Unasema kwamba wengi kwamba kutokana na hata kama wamejificha sura, lakini kutokana mimi nilikuwa niko pale, lakini nilikuwa nawafahamu. Ulikuwa unawafahamu kivipi labda?
Aise, kikweli wasanii wengi bro, mimi nawajua, tunawaangalia kila siku. Ushaona? Kwa maana sura zao na mitindo yao kikweli haikunipa ugumu kuto kuwajua. Nikisema nitaje majina itakuwa sio sahihi, lakini kama nilivyokuambia wasanii wote unaowajua wewe bro, niliwakuta ile sehemu. Sio rahisi sana, lakini pia sikuamini.
Mimi nikawa nimepata ujasiri wa kumuuliza mganga swali. Hasa mbona wapo hapa? Alafu sioni kama hata kama wananong'ona katika uchache. Ni watu ambao wameinama wamekaa tu. Akaniambia hao watu unaonaona wapo hapa. Lakini hizi niseme kwamba ni kama nafsi, ndio maana kama mwanzo nishakwambia kumbe inawezekana, yani sisi binadamu kumbe kwamba sisi tuna njia mbili.
Na labda kwa mfano labda ungetutajia baadhi ya wasanii ambao umeweza kuwaona pale, tufahamu hata kwa japo hata kwa majina, labda ulimwona nani na nani katika lile kundi la watu ambao walikuwa wamekaa katika mkao wa Kiislamu.
Aisee, sasa nikisema nitaje naona kama inaweza ikawa ngumu, lakini pia itanibidi tu. Shaona. Najua wewe Harmonize unamjua vizuri.
Labda mnafahamu.
Unamfahamu vizuri. Diamond unamsikia vizuri sana. Okay. Na pia mbali na Diamond pia wasanii wengi sana kina Mario. Nadhani tunawasikia. Ni watu ambao wamekuja katika moto ambao wa ajabu sana. Shaona, na wanasumbua mpaka today. You know? Oya. Sikuamini sana.
Ngoja kwanza, kwamba unamaanisha kwamba katika orodha ambao umehitaji ya majina hapa kwamba ndio watu ambao ulikuwa umeona pale?
Yaani hao nimekutajia katika uchache ambao yani kwamba ilinifanikishia tu kwamba sikujua yani sura zao kwa muda mfupi, lakini nilikuta watu wengi sana na yule mganga kama alivyosema mwanzo kwamba wasanii wengi, mastaa wote unaowajua wewe Tanzania, mbali na Tanzania, unaowajua, unaowafahamu, wapo hapa, na mimi ndo ambao nimewafanyia kila kitu ambacho mpaka leo nyie mnawaona wanahiti, wanafanya nini bro.
Vipi kwa upande wako sasa wewe kwamba uingie nao kwenye hilo kundi vipi? Alikwambia alikupa masharti gani pengine labda tutambue labda kitu ambacho alikwambia kwamba labda fanya hivi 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 ili uwe hivi.
Ah, I say. Kwanza masharti aliyokuwa ameniambia bro, ilikuwa sio rahisi sana. Ilikuwa sio rahisi sana. Yaani kwamba kuyafanikisha. Ushaona? Ila kwa sababu ilinibidi, yani ilinistahili nikubali kwa yote. Ushaona? Maana hiyo kitu ilikuwa imetisha. Ni vitu vya kutisha pia bro. Niliona hapo sina muda kurudi tena nyuma. Ushaona? Mganga akatoa masharti. Akaniambia wewe nyota yako iko chini sana. Japokuwa unafanya. Mimi nimekuona ni kijana ambaye una kitu. Okay? Unafanya, lakini pia nyota yako iko chini sana. Akaniambia Tanzania kuna msanii wa kike alikuwa amefariki. Okay. Akanipa nguvu, akasema kwamba inabidi wewe upate ile maiti. Yaani ulale na maiti.
Kwamba wewe ulale na maiti.
Yaani nilale na maiti. Sijui kama unanielewa.
Ulale nao kivipi hasa, katika swala la mapenzi ama kulala nao kama kulala nao tu kawaida?
Aisee, aliniambia nilale naye katika swala la mapenzi. Yaani kabisa ni, yani tuseme kwamba katika Uswahili yani sahihi, yani niishie naye.
Du.
Aisee, iliniwa vigumu sana bro, sikuamini kabisa. Sasa mimi nikamwambia sasa hiyo kitu inawezekanaje pia? Na nitapata wapi? Unasema yani kwamba maiti maiti. Sasa mimi nitaikuta wapi? Mimi hapo nitaikuta wapi? Kwa sababu ilikuwa ilinijaa hofu.
Na hiyo maiti ndo anadai kwamba ni ya huyo msanii.
Alisema hiyo maiti ya msanii ilibidi mimi niipate afu nilale naye. Ndo nyota yangu labda inaweza ikawa kubwa na umaarufu nitaupata kwa muda mfupi, afu bila kutarajia kama ningekuwa hapa. Hasa mimi iliniwa vigumu, ndo maana nikamuuliza hasa mimi hiyo maiti nitaikuta wapi?
Sijui chochote, sielewi chochote. Yaani sielewi chochote, sielewi. Ushaona kitu kama hicho. Utaikuta wapi? Akaniambia hilo jambo dogo sana kwangu mimi kwa sababu umefika hapa. Ndio maana nimekuambia hizi zote zilizokaa hapa ni nafsi za watu. Ushaona? Kwa maana hizo zote ni nafsi za watu. Au hapo hapo, lakini kwenye maisha yao wana survive, wanafanya kila kitu, ustawi na kila kitu. Ndio maana hata wewe pia nimekupa hili, inabidi ukabiliane nalo ili kile ambacho nakitaka wewe kifike au kipate.
Ina maana nawe pia ndakiwa nawe pia uingize uwe katika lile kundi.
Niwe katika lile kundi, katika wale watu ambao wapo pale miongoni mwa ile imani. Ukifika pale inabidi uwe wa pale. Ushaona? Yaani ukifika ile eneo inabidi uwe wa pale. I see, ilikuwa ni ngumu sana. Nikabaki natetemeka. I see, ghafla mganga akawa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kama dakika 5 hivi kupita. Niko na ghafla amerudi. Ghafla tena anamuona mtu.
Mtu.
Yaani yeye mwenye mganga, maana alikuwa amepotea. Afu ghafla namuona ametokea tena muda mfupi. Anambia kijana, unaonekana ni mtu ambaye una hofu sana. Akaniambia swala la mafanikio sio jambo rahisi. Kufika kwenye maisha, umiliki kile ambacho nakitaka sio jambo rahisi. Ushaona? Nikasema isee, ni hatari sana. Nikasema hii ni hatari sana. Nikasema sasa hapo tunafanya nini mganga, kwa sababu mpaka sasa hivi hapo sielewi. Akasema jambo rahisi. Mimi nakuletea huyo msanii hapa. Toka hapo kuna jambo itabidi liendelee. Aisee, sikuamini. Ghafla akawa amenyosha mikono hivi juu. Ghafla ikashuka jeneza. Akaishusha chini. Aisee, sikuamini.
Jeneza?
Jeneza tu. Sikuamini. Aisee, sikuamini. Unajua sikuamini. Sikuamini. Alivyoshusha chini akaizunguka kama mara tatu. Mwisho wa siku yule maana ana kwamba ana zile fimbo za kama mababu zile. Aisee, sio kwetu tunaitaga mikongosho ile.
Kama mkongojo
Mkongojo, okay, ile ni kitu kama hiyo. Ila ule mkongojo sasa ulivyokaa bro. Aisee, kuna vitu bro sio rahisi na vinatisha pia sana. Aka ule mkongojo akaunyoshea kwenye ile jeneza. Akaniambia unaiona hii maiti? Unaweza ukaniambia huyu nani? Akasema msanii tushasikia si, yani kama ilikuwa mwaka jana kama sikosei. Ilikuwa mwaka jana kama sikosei. Hey.
Kama mwaka jana ndo kuna msanii ambaye alifariki.
Alikuwa amefariki kama sikosei, ilikuwa kwa ajali ya gari au nini? Kama kitu kama hicho. Maana kwamba huyu msanii pia nyimbo zake mimi nilikuwa nazisikiliza bro.
Na unamfahamu kabisa?
Na namfahamu kila siku aisee. Tunasikiliza nyimbo zao.
Na ni wa kiume ama wa kike?
Huyo ni wa kike. Kama nilivyotangulia kusema awali pale. Alisema kuna msanii wa kike alikuwa amefariki mwaka jana, wewe inabidi upate hiyo.
Labda jina lake labda kama unaweza kutajia labda ni nani?
Aisee. Katika jina bro inaweza ikawa kizaizai kwa sababu hivi vitu bro nadisia kama mchezo, lakini mwisho wa siku yani ikanitokea puani. Sio jambo rahisi pia, kwa maana watazamaji naona kwamba watanisamehe sana, kwa sababu watanisamehe sana. Katika jina tu itakuwa sio rahisi kutaja, ila I say bro sikuamini.
Akaniambia hapo ulipo kuna vitu vya kufanya. Yo kijana. Alivyoniangalia, alinitazama sana, akanikaribia, akanizunguka zaidi ya mara nne. Mi ghafla nikajikuta isee, yani kama nilipo ndo niko kama sehemu sahihi, yani kila anachokifanya sasa aisee, bro, roboti unazijua sijui.
Yeah.
Roboti bro inakontroliwa, sijui kama naelewa. Mimi nikajikuta kila anachoambiwa najibu sahihi, alafu bila shida, bila uoga, sijui kama unanisikia.
Kwa hiyo ni kama vile ukawa umepata ule moyo mkubwa sana wa ujasiri ambao unakusukuma wewe kufanya chochote kile.
Yeah, nikapata ujasiri. Yaani ilikuwa ni ujasiri ambao sio rahisi. Ila ilikuwa ni nikapata ujasiri mkubwa sana. Sikuwa naelewa bro. Nacheka ila kama masiala au kama mchezo, ila ni vitu ambavyo ni hatari bro. Akaniambia ingia katika ile nyumba. E jeneza iti jeneza. E jeneza iti jeneza. Sisi tunaita Yeah, man, sisi tunaita jeneza, lakini yeye haiti jeneza, anaita nyumba.
nyumba.
Akasema ingia kwenye ile nyumba. Ni bila shida. Akaniambia Saumu, tunatoshaje? Mbona kama itakuwa sio sahihi? Mbona kama itakuwa sio sahihi? Akasema ingia mle katika ile nyumba. Mi bro nikafika kwenye ile nyumba, kwenye ile jeneza nisema. I say, nikaingia. Nikafika pale, nikapiga magoti, nikanyosha mikono yangu hivi pale ndani, nikawa nimetosha. Akaniambia, akasema nakupa haya masheti, ndo uwezo wako, ndo maisha yako, ndo nyota yako. Ukifanya hiki kitu kwa huyu mtu, ndo nyota yako ilipo na ukubwa wako ulipo, ndo maisha yako. Ila ukija kukosea, nafsi zako ziko hapa, kwa maana kwamba na kushusha dakika moja na kupandisha dakika moja. Ushaona? I say, nasema sawa. Ila akaniambia pia kwamba katika yote uko nakokwenda utakuwa una miezi kama mitatu ya kwenda huko nakoenda.
Ina maana kuna sehemu ambayo unatakiwa kwenda.
Yaani ndio maana nilikuwa nashangaa tena, inamaanisha kuwa safari zinazidi kuongezeka safari. Akaniambia hivyo kama miezi mitatu utaenda kuishi huko. Na ukija kutoka ukija kutoka huko uliko baada ya hiyo miezi mitatu, kila kitu ulichokuwa nakitaka utakikuta kipo, na wewe utakuwa ni mtu ambao kama ulikuwepo toka zamani. Manake kwamba wewe mafanikio yako yatakuwa yamefikia hapo. Yaani na mimi, yani kwamba nitakuwa star kama mastar wenzangu, Yaani kama kina Diamond, kina Harmonize na wengine.
Mastar wengine.
I say nilienjoy sana. Yaani kwamba nilivyokuwa nasikia vile naenda kuwa star, I say ilinifurahisha, lakini japokuwa ni kitu ya maumivu.
Na pengine labda hiyo safari ilikuwa ni safari ya wapi hasa?
I say sikujua safari ya wapi. Mwisho wa siku akalifunga lile jeneza.
Wewe ukiwa ndani yake?
Mimi nikiwa ndani yake.
Akaniambia huko na kuenda kutakuwa nyumbani, utaenda kufanya yale yale niliokuwa nakwambia awali. Lazima ukutane naye kimwili na kila kitu chako, yani ile nafsi ikiwa yani ndani ya mwili wako ndio nyota yako na kila kitu.
Inamaanisha kwamba wewe mule mganga alikuwa anamaanisha kwamba utakaa ndani ya jeneza ndani ya miezi 3.
Aliniambia ndani ya miezi 3, na nikitoka hapo kila kitu kile ambacho nilichokuwa mimi nakitaka nakiwaza kinaenda kukamilika. Aisee, nikasema isiwe shida kabisa. Akafunga jeneza. Nilikwenda sikujua naenda wapi hasa, nikashangaa aisee, huku nakoenda pia naenda sawa, lakini nitaenda kuishi vipi? Afu niko humu ndani nitapumua, nitaishi vipi? Nitasurvive vipi?
Na muda huo ukiuliza hayo maswali ulikuwa ukiuliza kati huko ndani ya jeneza ama ulikuwa bado hujaingia uko nje ya jeneza?
Yaani niko ndani ya jeneza tayari lishafungwa hata kufungwa. Najiuliza mimi sasa, nimekubali yote na hili pia nimekubaliana nalo.
Na vipi mle ndani mliwezaje kutosha mle wawili na ile maiti tunadai kwamba ilikuwa ni maiti ya mtu aliyefariki? Vipi? Pengine labda harufu, labda hakuwa na kelele ya harufu ama nini, ama wewe tu kuweza kuingiwa na uoga kutokana na maiti. Maiti ni kitu ambacho sisi binadamu hatujakizoea kukaa nacho karibu, ndio maana mara nyingi hata makaburi pia tunakuwa tunaweka mbali sana. Vipi ilikuwaje kwa upande wako baada ya kuweza kuingia mle ndani?
No. Pia katika hilo swali ambalo yani unajiuliza wewe, unaniuliza mimi na mimi nijiulize sana, itawezekanaje pia na itawezekanaje? Lakini sasa kilichokuwa kimenishangaza bro, yani ile ilivyokuwa ipo sasa ile maiti ni kama mtu, ni kama mtu, ni mtu.
Ilikuwa inapumua?
Yani haipumui, imelala kama ilivyo,
haijaoza,
yani haijaoza, itoe harufu, haifanye nini, siko unanielewa? I say.
Na huyu mtu ni msanii mkubwa sana katika nchi yetu.
I say, katika nchi yetu ni mtu ambaye alikuwa anasikilizwa vizuri na wengi wanamjua na wengi tunamjua pia. I say, nilijiuliza yale maswali nitasurvive vipi, lakini niliamini tu kwamba huenda katika mafanikio kuna njia nyingi lazima upitie.
Basi sawa. Mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia kijana mwenzetu katika changamoto za maisha ambazo alikuwa akizipitia, ama naweza nikasema kwa sababu story bado ni ndefu kwa sasa sijajua kama anaendelea kuzipitia ama bado zinamsumbua au ashachana nazo. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Mambo ni mengi sana, sema muda ndo hatuna, muda ni mchache mno. Kikubwa tu kama unataka kuwa mwanafamilia, nikukumbushe tu tena kwamba subscribe, ukisha subscribe basi unakuwa umeshatengeneza wanafamilia ama undugu na Go Live TV. Huyu ni kijana ambaye ameweza kupitia changamoto kubwa sana katika maisha yake kama tulivyoweza kumsikia katika harakati za kuweza kupambania kupata umaarufu katika masuala ya usanii, na tulipoishia ndo hapo kwamba ameweza kulala na maiti ambayo alipewa na mganga ambao inasemekana kwamba ni maiti ya msanii mmoja mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na katika nchi zingine, naweza kusema labda Afrika Mashariki. Basi na sisi ni Go Live TV ipo katika best quality.
Oh, yeah.
Asante.